الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده أحسن كتب نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان مخذوف من الزيادة والنقصان فيه وعد ووعيد وتخويف وتهديد لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وبعد، ولقد جلست أمامكم ولست بخيركم بل كي أذاكر نفسي وأنفسكم وأفيدكم بما أفاداني الله. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, kwani mpaka sasa la zilna ahya. Ni lile lile busati letu la siku ya Ijumaa ambayo Ijumaa tumeiteua, lakini nitatoa taarufu mwanzo wa kipindi, lakini pia na mwisho wa jalsa hii ya kheri itakuwa na taarufu vile vile wa mafiha, na mawili matatu yatapatikana ndani yake. Nataka kuarifisha jambo moja kwamba uradi wetu ulivyo wa busati la siku ya Ijumaa huko kama ifuatavyo. Kila mara tukienda kusali misikitini, basi tuna kwa kundi mara nyingi ambalo kundi hili linakuwa lina qurra, lina wasomi wa tajwidi, lina watu wa makamati na viraati. Tunapokwenda misikitini na burudani inaanzia huko huko, lakini pia tuna ulama ndani yake na duat ndani ya kundi hili pia linaongozana na wanawachuoni, watu wa fani mbalimbali, lakini pia na wahadhiri pia na mughani ndani yake. Basi nitaarifisha kwa wale watu ambao wanatuita misikitini mwao, inshallah khairi, nitoe taarifa ya pamoja kwamba hivi sasa tunapokuja pale msikitini, basi unaponiita kwa ajili ya khutba ni vizuri ukaandaa na mazingira mengine kwamba lazima kuna watu wengine ambao nitaongozana nao na jamii inawahitaji sana. Mathalan, kama leo tumebahatika kusali na Dr. Sule, tumesali Ubungo, msikiti wa kawaida tu, msikiti mdogo, lakini wenyewe umepata faida tintama. Kama nafasi yangu nimefanya khutba, lakini baada ya khutba amekuwa shurahul khutba, ameisherehesha uzuri na bila shaka imekuwa tamu kuliko khutba yenyewe. So ya rate imamu asingeweka mazingira, basi umma usingepata faida. Lakini pia tulikuwa na shekhe wetu Sheikh Omar, amesalisha kwa sala nzuri na pamependeza kwa kweli na amesoma. Sasa hivi sasa inshallah tukija msikiti si sharti, lakini si lazima pia tuombe kwamba bwana fulani fulani, ila ni taarufu, jueni hivyo. Hivi sasa tukija msikitini, basi Ijumaa itapambwa kwa sauti nzuri hizo, itapambwa na nasaha vile vile, itapambwa na fani mbalimbali inshallah khairi. Kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia tutakuja nacho, na bila shaka watu wa msikitini ndio watafurahia zaidi. Hatuchukui wakati mwingi na hatufanyi haraka, kwa sababu pia tukirudi kuna mambo mengine ambayo tunaendelea nayo. Hiyo ni taarifa fupi. Baada ya hapo tunaye Sheikh Hassan Ng'onyo atatupa atakachotupa alichotuandalia leo, na swali lake atakalouliza bila shaka litajibiwa na Sheikh Omar Muhia katika majawabu yake. Then baada ya hapo mgeni wa leo atakuwa shekhe letu, mwalimu wetu, baraka yetu Dr. Sule, atatupa naye atakayotupa, na imani wakimaliza njia imebakia mashimo matupu, naweza nsipate hata pa kukanyaga insha Allah, nikakaa kimya na kufunga kipindi hiki insha Allah khairi. Karibu chuma cha Mkuranga, Tutaka murafihun wa munaimun, tuburudishe kidogo na tuneemeshe.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwanza nianze kwa kushukuru, alafu kisha nilete ombi kwa watu wa media. Nachoshukuru, tunapata simu nyingi kutoka sehemu nyingi nyingi, lakini ombi nililoombwa kwamba watu wa media namba zetu tofauti tofauti wao wanaziweka kipindi labda mtu anaposoma bwana yule fulani na namba yake fulani, kwa sababu anakuambia tunapata tabu tunakutafuta kwa namba moja, alafu namba yenyewe muda mwingine inakuwa haipatikani, na simu zetu sisi walimu wa madrasa zinakuwa zina. Kwa hiyo ombi lao ndio hilo, na ombi lingine nililoombwa kwamba wanauangalia mlango wa 4, lakini wanakuambia tunausoma nusu, si umalizie. Naambiaga si umalizie kwa sababu ya muda. Sasa kwa siku ya leo mimi naona nianzie kile ambacho nisichokimalizia kutokana na muda vile vile.
Masha
Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi.
Allah.
Walamma tamma min hamlihi ala الراجح
Allah.
9,
Allah.
ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية,
Allah.
ilipotimia miezi 9 ya kuandama juu ya ukweli wa maneno ya maulama, wakathibitisha kwa wote zao kalima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema, wana wana lizaman وأنا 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 للزمان أن ينجلي عنه صدى صدى.
Vita kubwa hii.
Zikakurubia zama zake za kutokana kwa kiu ambayo ilokuwa imesonga sana, nayo kutokuwa dini ya kweli mote hapana. Sasa atozao Mwenye haki dunia nzima.
Allahumma salli.
Hadara ummahu laila laila, hadara ummahu laila la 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 laila laila,
Allah Allah.
hadara ummahu laila laila,
Mwanze tu.
hadara ummahu lailata maulidihi. Asiya
Sawa Monyo.
hadara ummahu laila, hadara ummahu laila, hadara ummahu lailata maulidihi Asiya wa Maryamu fi niswatin min al-adhirati al-qudasiyya.
Sallallahu alayhi.
Walimjia siku hiyo ya kuzawa kwake mama wa Mtume, jamii ya wanawake, mwana Mariamu na Asia na wenzi wake, mahuru laini wametoka peponi kwa wema. Wa akhadha al-makhad, wa akhadha al-makhad, wa akhadha al-makhad, wa akhadha al-makhad, wa akhadha al-makhad fawaladat Mtume sallallahu alayhi wasallam nuran yatala'la'u sana. Wa akhadha al-makhad fawaladat Mtume sallallahu alayhi wasallam nuran yatala'la'u sana. Ukamchukua uchungu mwana Amina, pasina taabu kumzaa wetu Saidina. Ukamchukua uchungu mwana Amina, pasina taabu kumzaa wetu Saidina. Ikatoa anga nuru yake Bwana wa Bwana, sasa tozao mwenye haki dunia nzima. Allahumma
Salli.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi katika busati hili la Juma niliwahi kutoa ahadi wa kwanza katika Barzanji mpaka wa mwisho. Kwa hiyo nilishawahi katika Ijumaa kama mlango wa kwanza na wa pili, na leo katika hesabu yangu ni mlango wa tatu. Kwa Kwa hiyo kila nitakapokuwa nikipata fursa insha Allah nitakuwa nikipanda juu mlango kwa mlango.
Allah عليه. ولما أراد الله تعالى حقيقته وإظهاره جسما وروحا بصورته ومع إلى نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهر وخص بأن تكون أما لمصطفى. الله. ونودي في السماوات والأرض بحالها، في السماوات لأنواره الذاتية.
Sallallahu alayhi.
وصبا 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 كل صب لهبوب نسيم. وقالت الأرض بعد طول جذبها من النبات حللا سندسيا. وأينعت الثمار وأينعت الثمار وأينعت الثمار الشجر للجاني جناح.
اللهم صل وسلم عليه.
وما كل دابة لقريش العربية خرت الأسيام على الوجوه والأفواه. وتباشرت وحوش الغارب واحتست العوالم، واحتست العوالم، واحتست العوالم، واحتست العوالم، واحتست العوالم من السرور كأس حميا.
اللهم صل وسلم عليه.
وأتيت أمه فقيل لها، وأتيت أمه في المنام فقيل لها فقيل فقيل لها، فقيل لها، فقيل لها، فقيل لها، فقيل إنك قد حملت بسيد العالمين، بسيد العالمين وخير البرية.
صلى الله
وسميه إذا سميه إذا وضعته محمد، وسميه وضعته محمدا، محمدا لأنه ستحمد عقباه. اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Wapenzi watazamaji wetu, kwa mara nyingine tena tuko hapa katika kipindi hiki maalum cha Busati la Ijumaa, kipindi ambacho kinasimamiwa na Alhabibi Sheikh Othman Michael kwa malengo makubwa mawili. La kwanza ni kufikisha ujumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili jamii ipate kujifunza, lakini la pili ni kukufanya wewe msikilizaji au mtazamaji uache yale mambo ambayo yangekupotezea muda na badala yake upate fursa hii kuyasikiliza haya ili uweze kuutumia muda wako vizuri na uweze kufanikiwa kuwa miongoni mwa waliotumia muda vizuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu amilu salihati watawasaw bil haqqi watawasaw bisabr. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtanabaisha mwanadamu ndani ya kitabu cha Qur'ani, Qur'ani ambayo kateremshiwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwa muda wa miaka 23, miaka 13 ikiteremshwa katika mji wa Maka na miaka 10 ikiteremshwa katika mji wa Madina, na kuteremshwa sura 86 ongeza 28, kwa maana ya 86 za Maka na 28 za Madina, ikafanya Qur'ani yenye sura 114 yenye juzuu 30. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamkumbusha mwanadamu katika maisha yake, na ndiyo lengo la kuwepo hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasau bil haqqi watawasau bisabr. Allah anasema, anaapa kwa zama. Asr wanachuoni wameifasiri kwa maana tofauti tofauti. Wengine wamesema asri ni muda, sekunde nukta ile ya saa au sekunde ya pigo la moyo ambayo mwanadamu anaitumia kulisprate pumzi akaishi katika mgongo wa ardhi hali ya kuwa anapumua. Mwenyezi Mungu anaapa kwa huo wakati ambao mwanadamu anautumia akiwa hai. Wala asri innal insana lafi khusri, anaapa kwa wakati, hakika mwanadamu anautumia wakati wake vibaya. Yani mwanadamu, wengi katika watu huutumia wakati wao vibaya, hawautumii wakati wao vizuri. Na ukitaka kujua hilo, iko mifano mingi ya matumizi mabaya ya wakati. Wako watu wanautumia wakati wao kwa ajili ya mpira tu, yaani yeye maisha yake yote ni kutazama TV, akatazama mechi, akajifunza majina ya wachezaji, akajua wanalipwa nini, klabu gani iko wapi, nani kahama, nani kafukuzwa, nani kashuka kiwango, nani majeruhi. Anayajua haya pasi na shaka yoyote, lakini hana historia ya nabii yoyote, hana historia ya swahaba yoyote, hajui maisha maswahaba, hajui maisha waja wema. Hata ikifikia mahali ukamuuliza Uislamu una nguzo ngapi, na yeye ni Muislamu, anakujibu Uislamu ukubwa wake utategemea na msikiti, ndivyo ambavyo nguzo zitaweza kuwekwa. Yani anafikia mahala anahisi Uislamu na msikiti ni kitu kimoja, na ukubwa wa Uislamu utategemea na nguzo za msikiti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Liko kundi linautumia wakati kwa mpira, lakini liko kundi linautumia wakati kwa mziki. Yaani wako watu maisha yao kila kukicha ni kutazama nani katoa kibao kipya, nani kaleta mziki mpya. Inawezekana miziki katika Bongo Flava, inawezekana mziki katika hip hop, inaweza kuwa mziki katika R&B, inawezekana mziki katika lumba, nje ya nchi na ndani ya nchi. Anajua kuanzia zamani mpaka leo mwanamziki gani alikuwa na pesa nyingi kuliko wote, mwanamziki gani show zake analipwa kingi kuliko wote, mwanamziki gani anamiliki nini, mwanamziki gani anamiliki kitu gani, amemuoa nani, anaishi mazingira gani. Mtu maisha yake yote anapoteza muda wake kwa mziki, hana kitu kingine anachokifikiria isipokuwa ni mziki na wanamziki. Lakini wako watu wanaopoteza wakati kwa kamali, ambalo hili leo tunaweza tukaliita ndiyo balaa la dunia. Yaani leo balaa la dunia ni kamali. Kamali ndiyo balaa la dunia. Yaani kuanzia watoto wa miaka 12 na kuendelea, maisha yao yameishi kwa kamali. Leo maisha ni ya kubeti. Yaani watu wanabeti kuliko maelezo. Yaani inafikia mahali gemu hizi tunaita kamali zimepandishwa hadhi. Zamani kulikuwa na yale magemu yanaitwa makorokoro. Mtu anachezesha tu kocho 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 kocho, anafunika, imetoka 2, imetoka 3, kala kaliwa. Lakini siku hizi haipo hivyo. Siku hizi game ni kamali za kisasa. Yaani kamali zimeboreshwa. Yaani dhambi imeongezewa ubora ili watu waipate, waifanye sana. Leo hakuna redio unaweza kusikiliza masaa mawili kama hakuna mchezo wa kubeti unafundishwa. Yaani hakuna redio, hakuna TV inayojulikana yenye population kubwa ya watu unaweza ukasikia kwa dakika 35 40 lisali moja, isipokuwa ni kubeti. Beti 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 beti. Yaani kubeti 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 kubeti. Miziki nayo, amini mipira nayo iko hivyo. Yaani timu zinacheza Ulaya, mtu anabeti hapa, anabeti mtu mpaka pesa ya kula watoto wake, anabeti mpaka pesa ya kununulia suruali. Yaani mjinga anayebeti kuna wakati anafikia mahali hata pesa ya kununulia suruali mpya hana, yeye kakomaa kwenye kubeti tu. Ukimuuliza kwa nini, anakwambia nitapata kesho, kwa sababu mchezo wa kamari, mchezo wa kubeti watu wanakula. Nataka nikuulize wewe unayeniangalia, wewe unayenitazama, ambaye wewe unafanya hivyo au kuna ndugu yako anafanya hivyo, hebu muulize hili swali. Aliyetengeneza formula ya mashine ya kubeti ya namna yoyote ile, iwe ya kwenye mashine ambayo unaifanya pale kucheza kutumbukiza pesa yako, iwe linachezwa studio, we mwenyewe hujui kama studio imechezwaje, unasikia namba tu ishatajwa, alafu fulani ndo kashinda. Hukuona hilo game likichezwa, hukuona huo mchezo ukichezwa, hukuziona hizo namba zikitokea, unasikia tu fulani yuko sehemu fulani amepewa pesa, ye kila 200,000, kila dakika 10 anakula 200,000. Unajiuliza maswali, huyu anayekwenda kuchezesha hilo korokoro, huyu anaenda kuchezesha hiyo game ya kubeti mpaka anakupa wewe 200,000 kila dakika 10, yeye anapata ngapi? Yaani mjinga gani duniani anaweza kutumbukiza bilioni 1 katika mchezo wa kubeti alafu yeye akaambulia 600,000? Nani mjinga anaweza kufanya hili? Majibu ni kwamba hakuna mtu anaweza kufanya hili. Majibu ni kwamba anayechezesha kamari, anayechezesha mashine ya kubeti anapata kingi zaidi kuliko wanaokwenda kubeti. Maana yake kamari ni mchezo wa kula pesa za maskini asiyejiweza, anayetamanishwa utajiri ambao hakutani nao. Kwa sababu mchezesha kamari anataka 10,000, 1,000 moja za watu milioni 10 ili apate bilioni 1, alafu atoe milioni 20 tu kwa watu wachache watakaopata hiyo milioni 20. Unajifunza nini? Ni kwamba leo duniani watu wengi wanautumia muda wao kwa mchezo. Watu wengi wanautumia muda wao kwa hasara. Za Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Allah anasema anaapa kwa wakati, innal insana lafi khusri, mwanadamu anautumia wakati kwa hasara, illa alladhina amanu, isipokuwa wale walioamini, Waamilu salihat, wakatenda vitendo vizuri. Watawasau bilhaqi, wakawaamrisha watu kufanya mazuri. Watawasau bisabr, na wakafundisha watu na wakaelekeza watu juu ya subra. Kwa nini? Illa alladhina amanu, isipokuwa kundi la walioamini ndiyo wanautumia uhai au muda wao vizuri. Kwa nini? Kwa sababu lengo la Mwenyezi Mungu kukuumba wewe hapa duniani na lengo la uhai wako kuletwa hapa duniani na ukapewa uhai, Mwenyezi Mungu ameshaueleza katika Surati al-Fatiha, sura ya kwanza katika kitabu cha Qur'ani, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wewe peke yako ndiye tunayekuabudu na wewe peke yako ndiye tunayekutegemea. Iyyaka na'budu, wewe tu ndio unastahiki kuabudiwa, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndio unapaswa kukusudiwa. Kukusudiwa na nini? Kukusudiwa na viumbe vyake, kukusudiwa na wale ambao Mwenyezi Mungu amewaumba. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, kul, sema, huwa Allahu ahad, Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Allahu samad, Mwenyezi Mungu peke yake ndiyo mwenye kukusudiwa. Anakusudiwa kwa lipi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Yeye ndiye anayeabudiwa na yeye ndiye anayekusudiwa na kutegemewa. Kwa hiyo mwanadamu maisha yake anatakiwa yawe yenye kumwabudu yeye na kumtegemea yeye. Kwa nini? Ihdina siratal mustaqim. Ukimtegemea yeye, atakachofanya ni kukuongoza katika njia iliyonyooka, kukuongoza katika maisha mazuri. Hutabeti wewe, hutafanya liwati wewe, hautazini wewe, hautafanya machafu wewe. Muda wako mwingi utautumia katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo atakuongoza katika njia iliyonyooka. Iyyaka na ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, njia ya wale uliowaneemesha wala sio ya wale uliowapoteza. Kundi linalotajwa hapa ni Mayahudi na Manaswara. Kwa nini Mungu anawataja Mayahudi kuwa kundi katika makundi yaliyopotea? Kwa sababu ukisikia betting duniani ni chama cha Mayahudi na mipango ya Mayahudi kupoteza watu. Ukisikia mpira duniani ni chama cha Mayahudi, ni mipango ya Mayahudi kupoteza watu. Ukisikia sijui basketball, sijui mziki, sijui kitu gani, yani jambo lolote unalolisikia leo, kitu kidogo alafu mtu analipwa pesa nyingi, ni mipango ya Mayahudi kwa lengo la kupoteza watu. Kwa hiyo ili unusurike na hili, lazima umrejee Allah Subhanahu wa Ta'ala, ufanye yale aliyoamrisha, uache aliyoyakataza, na ndiyo itakuwa kuutumia muda wako vizuri. Lakini Allah anaendelea kule anasema, innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabr. Watawasau bilhaqi, wausie watu kutenda mema. Kwa hiyo pamoja na we kuwa Muislamu, pamoja na we kutenda mema, na hapa kuna vitu viwili Mwenyezi Mungu anavionyesha kwamba illa alladhina amanu, isipokuwa walioamini, waamilu salihati, wale wanaotenda vitendo vizuri. Kwa hiyo kuwa Muislamu au kusema umeamini kwamba mimi Juma, mimi Muhammadi, au kashadia tukasema ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ukaishia hapo, hiyo haina maana kwamba wewe ushachukua tiketi ya peponi. Haina maana kwamba wewe ni mja mwema unakwenda peponi, haina maana hiyo. Yaani kuitwa jina la Kiislamu au kutajwa kwa jina la Kiislamu au kusema mimi ni Muislamu haina maana kwamba we ni Muislamu, haina maana kwamba we ni mtu wa peponi hata kidogo. Kujitaja kwa jina la Kiislamu hakukupi pamiti ya kuwa Muislamu, isipokuwa waamilu swalihat, wewe mwenyewe kwanza ujiamrishe ufanye mambo mema, uyafanye mambo mema, watawasau bilhaqi, waamilu salihati watawasau bilhaqi, uyafanye mambo mema na uamrishe watu wengine mambo mema. Ndicho ambacho anakifanya ndugu yangu hapa Sheikh Othman Michael. Muda mwingi amekuwa akiuta online TVs, anazungumza na hadhira ili kuwakumbusha kile kidogo alichonacho. Haridhiki na ibada yake ya swala, haridhiki na visimamo vyake vya usiku, haridhiki na sadaka anazozifanya, anajitoa kwa ajili ya kuelimisha wengine ili kuijua haki. Anaielimisha familia yake na jamii kwa ujumla. Unaweza kuwa Athmani ukaenda motoni, unaweza kuwa Mwajuma ukaenda motoni, unaweza kuwa Amina jina la mama wa Mtume na ukaenda motoni. Mungu hakuingizi peponi kwa uathmani wako, wala hakuingizi peponi kwa umwajuma wako.
Mungu atakuingiza peponi kwa jina lako, shahada mbili na matendo yako, kuacha mabaya na kupupia mambo mema. Mawili hayo ndiyo yatakubeba kuingia peponi. Kwa hiyo wewe Juma mlevi, wewe Abdalla mzinifu, wewe Mwajuma mwasharati, wewe unaishi maisha ya hovyo, usijiite kwa jina la Kiislamu na ukajitengenezea pepo kwa mdomo wako. Pepo ni kitu kizito na kina thamani sana. Kama baba yako kajenga nyumba, unalala chumba hakina hata choo, ye mwenyewe self container, choo chenu mnakwenda nje, basi hata Mungu pepo yake ina thamani na hawaingii watu wajinga wajinga. Cha msingi ni kujipinda katika ibadati, kuacha mabaya na kujiamrishia mema, kuendeleza kufanya mema, na hiyo ndiyo Mungu anaipenda. Lakini sio hiyo tu, Mwenyezi Mungu anamtaka mtume waamiru salihati, uwaamrishe watu, watawaso bil haqi, uwaamrishe watu pia mema. We unayeswali halafu swala yako mkeo haswali, watoto wako hawaswali, familia yako haiswali, yani we mwenyewe ni mwema, kanzu masaa 24, una ndevu nyingi sana, sigda kubwa kaa chapati iliyoungua, unataka kwenda peponi, lakini familia yako hawaswali, mkeo ndio mcheza wanaita vigoma pale nyumbani. Yani kila kikitengenezwa kigoma nyumbani, vile vigodoro si vitu gani, mkeo ndo anashiriki. Watoto wako wanacheza sijui miziki gani ya hovyo, ndio wakatikaji viuno katika shughuli mbalimbali. Alafu unataka kwenda peponi eti kisa wewe unaswali swala tano. Haikusaidii chochote. Swala tano zako zinatakiwa ziende kwa watoto wako, ziende kwa mke wako, ukawanasihi juu ya mambo ya kheri, ukawafundishe mema, uwakataze mabaya. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuridhia na atakuweka miongoni mwa waja wake wema. Kwa hiyo naitumia fursa hii katika busati hili la Ijumaa kukukumbusha wewe msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, wewe rafiki yetu na kipenzi chetu, hujachelewa. Hujachelewa. Mwenyezi Mungu hana nongwa. Hata kama ulifanya dhambi miaka 50 iliyopita, hata kama ulifanya maasi miaka 15 iliyopita, hata kama ulifanya maasi na hujawahi kufanya mema mengi katika maisha yako, madhali maneno haya yamekufikia, kata shauri sasa, muda ni wako. Amua kumwambia Mwenyezi Mungu, sasa basi inatosha, mimi na maasi basi inatosha, nimeamua kurejea kwa Mola wangu, nimeamua kurejea kwako Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe ni Tawwabu Rahim, wewe ni mpole mwenye kurehemu, nisamehe mimi madhambi yangu na niko tayari sasa kurejea kwako. Acha maasi kama Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubuni kwa Mola wenu tauba ya kweli kweli, yani kuadhimia kutokurejea maasi na kuamua kukaa katika misingi ya Allah na kuamua kutenda mema na kuacha maasi. Biidhnillahi karimu, utakuwa mja mwema na pepo itakuwa ndiyo sehemu ya urithi wako biidhnillahi karimu. Wapenzi watazamaji, baada ya maelezo haya niitumie fursa hii kusema mambo mawili muhimu sana, muhimu sana sana. La kwanza, tuko hapa na Sheikh Othman Michael, naye atazungumza hili biidhnillahi karimu. Tarehe 22 mwezi wa 9 hadi tarehe 25 mwezi wa 9. Hapa naizungumzia siku ya Ijumaa ya wiki ijayo, Ijumaa ya tarehe 22, Jumamosi ya tarehe 23, Jumapili ya tarehe 24 na Jumatatu asubuhi ya tarehe 25, panapo uhai na majaliwa ya Mwenyezi Mungu, pale katika mkoa wa Dodoma, katikati ya nchi ya Tanzania, katika uliopo msikiti maarufu Masjid al-Gaddafi, msikiti mkuu wa mkoa wa Dodoma, pale panapo uhai na majaliwa, familia yetu, watu wetu, wanaharakati wenzetu, watu wanaofanya biashara na Mola wetu, Tabligh Markazi Gongo la Mboto inakwenda kufanya ijtimai kubwa ya kimataifa iliyoalika watu kutoka nchi mbalimbali duniani. Na wewe ndugu yangu hujachelewa, ijtimai hii ni ya kwako, na pengine inawezekana ndiyo mara ya kwanza unasikia hapa, hujui hata ijtimai ni nini. Ijtimai ni mkusanyiko maalum unaofanywa na taasisi hii iliyopewa kibali cha kufanya mambo haya, na tunakusanyika kwa muda wa siku tatu mfululizo kuanzia siku ya Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Tunashinda pale, tunalala pale, tunakula pale, na pale yako mambo kadhaa tunayafanya. La kwanza, tutakuwa na saha na dua mbalimbali zitafanyika, na saha na mawaidha mbalimbali yatafanyika, lakini tutakuwa na dua za aina mbalimbali za watu wenye kalba ya aina mbalimbali. Sio hilo tu, tutakuwa na kiamu laili, itikafu za mchana na usiku, visimamo vya usiku. Tutamlilia Mungu, tutadondosha machozi mbele ya Mola wetu tukiwa tumekusanyika ili kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dua ya pamoja na machozi ya watu wa rika tofauti. Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anaondosha ghadhabu yake na hasira yake kwa waja hao. Niliwahi kumsikia ndugu yangu Sheikh Othman Michael ambaye yuko kulia kwangu hapa, wakati wa Nabii Allah Zannun alipokuwa amepewa nafasi ya kuwaamrisha watu wake, akawafundisha kwa miaka kadhaa, wakagoma. Nabii Allah Yunus ama Zannun au Yona, Qur'an, Biblia imemwita Nabii Yona, ni kitabu katika vitabu vya mwisho mwisho katika Agano la Kale. Alipofika mahala akawaambia, mmemkosea Mungu, Mwenyezi Mungu ataleta adhabu, siku tatu kutakuwa na mabadiliko, Ijumaa itakuwa hivi, Jumamosi itakuwa hivi, Jumapili itakuwa hivi, adhabu itakuwa hivi. Wazee wa mji waliposikia, walichofanya waliwaita watu wao wakasema, Adhanuni ni nabii kweli na adhabu itakuja kweli, tusipomrejea Mungu tutagharikishwa. Wakawaita watu, wakakubaliana walete tauba mbele ya Mola wao, waombe msamaha mbele ya Mola wao. Walichokifanya ni nini? Waliwaachisha watoto wao vinywaji, matiti yao hawakunyonya watoto wa binadamu, watoto wa wanyama hawakunyonya matiti ya wazazi wao. Wazazi walilia, wazee walilia, watoto walilia, wanyama walilia, ndege walilia, wadudu walilia, kila kiumbe alimlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini kilichotokea? Allah Subhanahu wa Ta'ala alileta msamaha wake na akawasamehe wale wote waliokuwa wakifanya maasi na kumkosea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kanuni ya dua ya pamoja, maombi ya pamoja, kilio cha pamoja kina mafanikio sana katika maisha ya mwanadamu na kina msamaha ulio wazi usiokuwa na mizunguko mizunguko. Sa Tablighi Markazi Gongo la Mboto Ijumaa, Tablighi Markazi Gongo la Mboto Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Hapa nazungumzia usiku wa kuamkia Jumamosi ya tarehe 28, usiku wa kuamkia Ijumaa 23, usiku wa Jumapili kuamkia tarehe 24 na usiku wa kuamkia Jumatatu wenyewe biidhnillah. Hizi siku zote tatu hizi tutakuwa na mikesha na dua na mawaidha ya mashehe mbalimbali, na biidhnillah wewe una nafasi ya kuja na tutashiriki. Hilo la kwanza. Lakini la pili, mambo haya hayafanywi na watu wote, yani sio yanafanywa na mtu fulani. Mambo haya yanafanywa na watu wote, hayafanywi na kundi fulani. Tabligh Markaz Gongo la Mboto ni watu waliokuwa madhaifu, wanyonge, watu wa kawaida, hawana uchumi mkubwa, lakini wana mapenzi ya dini yao. Tulikuja hapa kwa Sheikh Othman Michael kumuomba na yeye atie mkono wake, sababu bajeti ni karibu milioni 46 tuliambiwa, na bado watu wanaendelea kukusanya. Tunahitaji chakula watu wengi, na ukubali kwamba tunakwenda kufanya dua ambayo hatukumwalika mtu kwa barua. Yeyote anayetafuta radhi za Mwenyezi Mungu aje. Na mwingine anatamani kuja kukesha, anatamani kuja kushiriki na sisi, lakini hawezi chakula. Mwingine anatamani kuja kushiriki na sisi, lakini hajui atakula wapi, atalala wapi. Ndio maana tunatenga sehemu ya kulala pale pale msikitini eneo lile, tunatenga sehemu ya kula pale pale, ili hata yule asiye na uwezo, yule ambaye maisha yake ni magumu, anywe chai vizuri, ale chakula cha mchana vizuri, ili afanye ibada yake vizuri, ajue ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na akitoka pale awe ameiva kiimani. Kwa hiyo na wewe mtazamaji wetu ambaye hivi sasa unatutazama, na niitumie tu fursa hii kufanya umbea bora, maana umbea kuna mbaya na bora. Natumia fursa hii kufanya umbea bora. Mimi na Sheikh Othman Michael katika jambo hili mwaka huu biidhnillahi tutakuwepo katika mji wa Dodoma na tutaunguruma, na katika wageni mashuhuri waalikwa Sheikh Othman Michael atakuwepo na crew nzima ya waandishi wa habari tutakuwa hapo, ili dunia ikashuhudie ukubwa wa jambo la ijtimai linavyofanyika na Markaz Tabligh Gongo la Mboto inavyofanya kazi kubwa ya kuielimisha jamii katika mazingira yasiyowezekana. Hili ndio kundi pekee linaweza kupeleka watu mpaka vijijini huko mapolini, wakienda kufanya kazi ya dini, jaula ya nyumba kwa nyumba, wakifanya kazi ya dini, wakimfikia mtu mmoja mmoja.
Lakini ni watu wamesahaulika sana, ni watu hawapati sapoti, ni watu hawasaidiwi, lakini watu wanajitoa kwa ajili ya dini. Akina sisi alhamdulillah, mashekhe na mimi nijiweke humo, tunakwenda kutembea kufanya kazi ya dini, una VAT iko kwa kiyoyozi. Hawa jamaa wanatembeaga na mguu mpaka kanda mbili inakatika, siku 40 mtu anatoka kutafuta radhi za Allah. Naamini mtasaidia harakati hizi ili kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala biidhnillahi karim. Jambo la mwisho ambalo ningependa niliseme tu kwa wale ambao pia wangependa kunifuatilia, Alhaji Dr. Sule, sasa hivi nina online TV inaitwa Islah Islamic TV. Hii ni online TV yangu na napatikana pia platform mbalimbali kama Facebook, Instagram, Twitter pamoja na TikTok kwa jina hilo hilo la Islah Islamic TV. Islah inaandikwa ISLAAH. Islamic inafahamika ni ISLAMIC, alafu unaandika TV. Ukiingia kwenye platform hizo sasa unaupata ujumbe wangu moja kwa moja. Wako watu pia waliwahi kunishauri kama Sheikh wangu Sheikh Othman, sasa Dokta, mbona hujaandika Dr. Sule? Nimekwenda kitaasisi zaidi. Sule ni binadamu, anaweza kufa, lakini taasisi itabaki na watu wataiendesha. Kwa hiyo mimi binafsi sikupenda kubaki kama Sule, nataka nibaki kama taasisi. Kesho na kesho kutwa nikifa, watokee kina Sule wengine na wengine na wengine, waisimamie Islah iweze kuendeshwa. Na kama mjuavyo wapenzi wangu, miaka 10 imebaki kufikisha 63. Nimwage Allah subhanahu wa ta'ala na dunia, nikale raha peponi. Niombeeni kwa Mwenyezi Mungu nimalize mwisho mwema. Nimemaliza 53, nimebakiza 10 sasa. Yaani nina imani miaka 10 ijayo na kwenda mbele ya Mola. Alhamdulillah, niombeeni sana mwisho mwema biidhnillahi karim, wa billahi tawfik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Za kushukuru, nishukuru hadhira yote ya leo kwa kuhudhuria hapa. Kwanza nimshukuru Sheikh Hassan Ng'onyo kwa kisomo kizuri cha leo, amejitahidi kwa kadri ya fani zake. Mwenyezi Mungu amwekee katika mizani ya mema na amlipe siku ya Kiyama,
Amin ya Rabbi, amin.
kwa sababu afdalul fadhail idkhalu sururi ala almuslim, miongoni mwa mambo matukufu ni kuingiza furaha katika moyo wa Muislamu. Kwa kisomo kile alokuwa na madeni amesahau kidogo kwa muda, kwa kweli tumefurahi sana.
Naam. Alhamdulillah.
Nilikuwa nikimuona Dr. Sule akiyumba tu hivi ni kuonesha ametuathiri. Lakini upande huo huo juu kwa juu akadakia Sheikh Omar Muhia, naye akaongeza au akazidisha zaidi. Kwa kweli hata sijui mshindi ni nani, lakini pia hawakuwa kushindana, ila walikuwa wanajitahidi kutuongezea sisi furaha, lakini pia walikuwa wakifanya kazi kubwa ya kumfagilia mtume wetu Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
So unajua mtu hajisifu, husifiwa na watu. Kwa hiyo walikuwa na kazi ya kumsifu na kumtangaza na kumfuata Mtume Muhammad. Kwa kweli kwa jambo hilo bila shaka watalipwa sana, na Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri, ujuzi wao uzidi.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nami binafsi niabatan nawashukuru sana kwa jambo hili. Lakini pia nimshukuru sana Dr. Sule. Dr. Sule nimshukuru kwa nafasi yake, ameitumia vizuri sana. Kwanza yeye sifa yake ni mwalimu, na wahadhiri Mungu kawajalia wanajua kuongea kwa namna na watu walivyokuwepo hapo. Ile kilillahi, sijui kwamba mazungumzo ya leo kuna mtu yamemwacha. Kama kuna mtu kabeti basi anajua ameguswa. Kama kuna mtu alizini anajua. Na kama kuna mtu kalawiti hapa anajua. Na tusiseme kwamba si yetu haya. Inawezekana sana hizi sifa zilizotajwa wala si mbali Dr. Sule, zinaanzia humu humu, na wala situhumu, isipokuwa kufanya makosa au kukosea ndio binadamu. Hata watu msikitini, shekhe akitoa mawaidha vile anavyotoa utafikiri yeye hafanyi.
Na wale wanaoambiwa akili yao wanasema waliokuwa nje kazi wanayo kwa sababu hawajafika msikitini. Na wa nje nao wasema humo ndani kazi imo. Umeelewa eh? Sasa mkiwa na nia hiyo ampati kitu. Ila Qur'ani nzima yote inamhusu huyo muumini. Lakini waumini wa leo yakizungumzwa mambo magumu yale kama jihadi, kujitoa, watu wasema hao watakuwa masahaba tu ndio wanapendelewa, sisi hatumo. Lakini ikizungumziwa pepo, ndio sisi wenyewe hapo unatulia kabisa. Ukitajwa moto, hao watakuwa makafiri bila shaka hawa. Kwa hiyo mimi niseme Dr. Sule kwa kweli ametumia muda wake vizuri sana, ametufidisha. Lakini nichukue fursa hii kana kwamba ndo namjua leo, kumbe Dr. Sule bwana amefanya kazi kubwa katika nchi hii. Sisi wengine tunasikia juu juu katika media mawaidha yake, lakini ama leo sehemu ndogo tu nimepata kujua umuhimu wake kwa kiasi kikubwa sana. Mtu anaweza akapata jina lakini hakufanya juhudi kubwa. Leo pahala pawili pamenifungua macho. Yupo bwana mmoja tulikuwa naye hapa, ni mhadhiri maarufu Sheikh Hasara Haidar. Yaani mimi hata sikujua kwamba ule uhadhiri wake mpaka unafika pale ni miongoni mwa vijana kabisa wa Dr. Sule. Hili lilinishangaza sana, kuonesha kwamba Dr. Sule kweli huyu ni mtu amefanya kazi kubwa. Kumtoa mtu kama yule si mchezo, wallahi ladhim. Wakati tunakula kule, mzee wangu alikuwa akitoa mfano wa udi. Mimi huwa maneno ya wazee nayasikiliza kwa makini, japokuwa utaniona kama sipo vile. Akiwa anaelezea udi akatoa mfano, afu akamwambia Dr. Sule, mmetembea kwa miguu, mmetembea kwa njaa, ili umma ufahamu. Lile nimebaki nalo. Asingemwambia dhahiri hivyo, isipokuwa ni kweli amelifanya lile jambo lile. Na kwa hili alionifanyia mimi Dr. Sule, nazidi kumuona kwamba Dr. Sule kweli ni mchapakazi. Kwanza miaka iliyopita nyuma alikuja hapa Dr. Sule akasema kana kwamba hajafanya dawa, akasema hivi sasa ataka kujitutumua kuifanya kazi ya dawa zaidi. Aliweka azma hiyo na kweli ameifanya kisawasawa. Na mpaka hapo niseme tu, lakini si kwa ubaya, katika wahadhiri wote, mhadhiri ambaye kwa roho yake alikuja zaidi ya mara moja tena na familia yake ili tumlilie Mungu usiku, hapo hamna kamera wala nani, ni Dr. Sule. Na tulikuwa tukilia wote katika visimamo vya usiku kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ni mtu kweli yupo ile kilillahi sana sana sana, na nimeamini yale maneno aliyokuwa akiyasema kwamba yeye hana chake, ana chetu. Katika utoaji pia hiyo sifa atakuwa nayo, kwa sababu mimi naona tulikuwa tukiongea mambo fulani tu, kuna jambo nimemuona nalo, anaambia wewe tutaongea, hata hajaongea nishajua ataka kuniambia nini. Sababu mambo mengine yanaenda kwa siri ndani yake. Kwa hiyo kuonesha juhudi yake, hata hili kweli amekuja kunipa mwaliko nalo hili jambo hili la ijtimaa. Na si hili tu, hata baadhi ya mihadhara kadhaa ananipa mialiko hiyo. Sema nami tu na uzito wangu, lakini kwa hili insha Allah natiania. Sheikh Jafar Mchawi alinialika, lakini havigombani. Tarehe 20 Mikumi huko kwenda kumzungumza Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alikuwa hakatai mwaliko, alikuwa hakatai mwaliko, na kwa sababu ni jambo la kheri, inshallah tunaekania, si tuweke nia yale mambo makubwa makubwa tu basi. Kwa hiyo kupitia hilo nawekania, na yote yanawezekana, kwa sababu tarehe hizi ziko tofauti, na ninaamini inshallah nitaafikishwa, lakini sipoafikishwa, kazi ya dawa na tablighi naijua uzuri sana. Inshallah nitajitahidi kutasaddaq, nisikose angalau hata katika jambo hili. Ama upande wa pili, mimi sina mawaidha tena, na nikitoa mawaidha nitaharibu, isipokuwa tusikate tamaa kwa maneno mazuri haya yaliyozungumzwa, tusikate tamaa. Tusikate tamaa kwa madhambi mengi tuliyoyafanya. Leo Kikao kijacho inshallah kheri, tubadilishe nia. Tukikaa kwa kikao hiki, hata kama tuna rekodi na kurekodiwa, weka nia ya muda mchache kabisa. Hatuwezi kuweka nia ya itikafu kwa sababu si msikitini hapa, lakini tuweke nia ya kukaa kikao cha kheri, kwa sababu Mtume alipita njiani tu akawaona masahaba wananong'ona, wanaongea, akawauliza malladhi ajlasakum fi hadha almakan, kwa nini mmekaa hapa? Akaambia natadhakar wanashkurullah, tunataja taja mambo ya Mungu na kumshukuru na kutaja neema kama si tunavyofanya hivi sasa. Mtume asema Allahumma ajlasakum illa hadha, mnaweza kuniapia kwa Mungu hamjakaa isipokuwa ili ili tu. Wasema wallahi ma ajlasana illa dhaka ya Rasulullah, sisi hatujakaa katika kikao hiki isipokuwa ni hili tu. Mtume akasema sijakuapisheni kwamba kaituhmatul lakum, nikupeni tuhuma, nikupeni mashambulizi kwamba mnanidanganya, walakin laqad atani Jibril, lakini muda mchache alinijia mimi Jibril, akanambia Jibril, inna Allaha yatabaha bikum inda malaikatihi, Mwenyezi Mungu anajibahi, Mwenyezi Mungu anajitapa na kujifaharisha mbele ya malaika zake kwa kukaa kwenu hapa. Sasa nikataka kujua mnafanya nini mpaka kiasi hiki. Kisha Mtume akaambia qumu maghfurun lakum qad buddila sayyatikum alhasanat, nyote hapa kwa kukaa kikao hiki ondokeni walozini, wajue kwamba yale mazinia yao, ile zinaa yao imebadilishwa kufanywa kheri. Yani huwezi amini haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumu maghfurun lakum, mliokula riba kwa kukaa tu, hata hapa sasa hivi ndo maneno yalivyo, simameni mshasamehewa riba. Mlozini jana tu, wallahi, simameni mshasamehewa zinaa zenu, masengenyo yenu, sijui ushirikina wenu, dhambi zenu, kuswali kivivu kwenu, kila maovu yote. Kisha baada ya kusamehewa, kad buddila sayatikumul hasanati, yale maovu yenu yamebadilishwa yamekuwa mema. Usishangae siku hizo za mwisho unaambiwa shika huu mlima wa dhahabu, ingia nao peponi. Ukauliza huu wa nini? Sasa ulifanya liwati wewe. Inna Allaha ghafurur rahim. Mpaka mmoja akamwambia ya Rasulallah, mwingine bwana hajaja ishu ya haya maneno, sio mambo yake haya. Pengine kuna mtu anamdai, kajichomeka chomeka tu, si mambo yake kabisa. Tena anavyoona anaongea Dr. Sule, kichwa kinamuuma, amalizi mimi nipe mzigo nisepe, si mambo yake. Mtume asema na huyo pia, angalieni fadhila za Mwenyezi Mungu, na huyo pia kutia mguu wake tu, hata kama kakaa kwa kinafiki, naye pia vile vile amepata fadhila hizi. Hebu angalieni jamani, ndo Amira al-Mu'minin Umar, mtoto wake wa kike huyu, mke wake kuambiwa amezaa baby girl, akaambia mke wake zayyiniha, hebu mpambe huyu mtoto, mvalishe nguo nzuri, alafu tafuta a'la al-atur au ajmal al-atur, ile perfume kali mpambe, nataka nimpeleke kwa wajomba zake na shangazi zake wakaone binti wa Umar. Na huyu bwana alikuwa na roho ngumu sana, maanake mke wake kuzaa mtoto wa kike, kaona Umar huyu atachinja, kampeleka kwa dada zake, akalelewa kwa siri siri, kisha akakuwa kabinti fulani hivi jaria. Alipofika umri fulani hivi akawa nyumba ya jirani anacheza. Umar akaona kuna vitoto vidogo lakini vizuri vya sura, kitoto kitakuwa kitakimbiza mtaa. Basi wewe mtoto njoo, anakipa peremende, kumbe hajui ni binti yake, anakipa chocolate. Mama si akajua baba kishakolea, akaambia Umar, vipi mbona mtoto? Ambia walozaa bwana wamezaa, kuna watu wanazaa bwana. Akaambia sasa huyu unamjua Ibnatik, huyu ndio yule binti yako nilivyoona mimi nimezaa mtoto wa kike, nikakwambia nishamaliza mwenyewe, nikaona nikamlee. Kumbe kashakasirika muda huo sana. Kaambia hii kazi nzuri sana umefanya. Sasa zainiha mrembe, mtie na zile heleni na wanja aludi, nimpeleke huko wakaone.
Kisha alivyoondoka naye kabeba sururu, kachimba shimo kubwa, sasa kwa sababu alikuwa na ndevu nyingi, mchanga unamwingia katika ndevu, kile kitoto kinamfanyia babake ikram, kinatoa ule mchanga. Wewe toa mchanga, utaiona hali itakavyokuwa. Pale pale akamzika akiwa hai binti yake. Wa idhal mauudatu suilat bi ayyi dhanbin qutilt. Watoto wa kike hao walifama sana zama hizo. Walikuwa sema mwanamke hana faida, ana faida mbili: hasara, anasubiri mtu akifa aliye mwage machozi, na jambo jingine omba omba. Anarudi kwa mke wake, mke auliza yuko wapi mwanangu? Ambia ishakwisha habari yake. Za watoto wa kiume mpate faida bwana. Sasa huyu alikuwa akitoka kwenye makawanda kama haya, vikazi kama hivi, alikuwa anashangilia pia kelele. Ambia wewe Umar vipi? Ambia ama mimi kabla ya kusilimu nilikuwa na mabaya mengi sana. Yaani ukiuliza hii nchi ya Maka mtu mbaya ni mimi Umar. Na ni kweli tarehe zinaonesha hivi. Wakati wa Alhamisi Mtume anaomba dua, Allahumma hdi amrain, Amr bin Hisham au Umar ibn al-Khattab. Mungu kati ya watu wawili mmoja wao mpe Uislamu, imma Abu Jahal, kwa sababu kana ra'ayuhu masmu, anasikilizwa akisema watu wanatii tu. Hata vita vya Badri watu wameona msafara ushanusurika, asema tusitafute makubwa, tunachotaka sisi ni mali. Tumeambia inna mwalukum adraktumuha Muhammad, Muhammad keshachukua mali zenu, msafara umekuja, mali zimo, turudini tukale mali. Lakini Abu Jahali alisema tu, yalla nakhruj nughanna al-aswat wa nashrab al-khumur, twendeni tukachinje sana, tunywe pombe sana, wanawake wakatike viuno hapo Badri, ili Muhammad akiona jeshi letu aone sisi hatuna mchezo, siku nyingine atatukorofisha, tuwe sisi mabwana wakubwa. Fajamaa Allahu bainahum wa baina aduwihim bighairi mi'at, hapo ndo wakakutanishwa na maadui bila ya ahadi, na alikufa vita hivyo hivyo Abu Jahal. Lakini kwa nini watu hawakurudi? Kwa sababu rai yake, mpaka akaitwa Abul Hikma, mwenye hekima. Yani mtu akiwa hataki kwenda vitani, basi anapelekewa kesi hiyo Abu Jahal. Fulani hataki kwenda vitani, ambie basi mwacheni. Ananua ile cheteso na aludi, anasema shikeni hivi. Cha nini? Ambie mpelekeni, mkifika mwambieni Abu Jahali anasema hivi, jifukize, unukie, usubiri wanaume warudi katika vita, si tunatoka. Waarabu hataki kudharauliwa. Muda huo huo, hebu nipe panga langu mimi nijifukize, mimi mwanamke, mambo gani haya? Lazima atoke. Sasa kuitwa Abul Hikma, mwenye hekima, hana hekima yote wala busara, ila ukihitaji fatwa yoyote, matusi yoyote ya kumkera mtume pale yamejaa, ukifika utapewa fatwa hizo. Sasa mtume anaomba dua, yupi utampa hidaya kati ya hawa wawili? Angalia, mmoja ananyanyua mkono asema, ya Rasulallah, ilan ni fil mustakbali. Wanasema lan yuslima Umara hata yuslima khimaru al-Khattab. Si tunakuambia hiyo dua usipate tabu, hawezi kusilimu Umar ibn Khattabi, labda Abu Jahal, labda wakisilimu punda wa babake mzee Khattabi, huyu mwamba ndo atasilimu huyu. Mwaka wa 5 wa Uislamu, faaslama Umar wa Hamza faazza Allahu alislam bisababihi. Yeye na Hamza mwaka mmoja wakasilimu, mwaka wa 5 Mungu akautia nguvu Uislamu, mpaka mtume akasema lianna Allaha wadaa alhaqun ala lisani Umar kana yantiqu biha, Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Umar, anazungumza kwa haki hizo. Qur'ani maneno mengi yameshuka kwa utasiwa. Hata hii aya iliyozungumziwa hapa, innamal khamru wal maisir, ulimi wa Umar tu. Aliona watu wanasali, wanasalishana wamelewa, mpaka mtu anasalisha watu salatul fajri rakaa 4 kwa sababu ya ulevi, kisha anasema niongeze rakaa au zinatosha? Akasema la zadana Allahu amthalik, Mungu asitupe watu kama wewe. Afu asema Allahumma anzil fil khamri bayanan shafia, Mungu teremsha aya inaokomeleza ulevi moja kwa moja. Ikashuka innamal khamru wal maisiri, hizo kamari hivyo. Sasa huyu alikuwa akitoka kwenye vikao kama hivi, anashangilia, anasema, anafurahi kutoka vikao kama hivi, ambavyo vimeisha maneno ya dini. Anaulizwa, kwa nini unafurahi? Akasema, mimi nina thawabu nyingi kuliko nyote, kwa sababu mimi nilikuwa na mabaya mengi katika jahilia. Ikiwa qad buddila sayyatikum alhasanati, yale maovu yanabadilishwa kuwa mema, basi mimi nitakuwa na mengi zaidi. Umeona hakika ya maneno haya. Kwa hiyo muwe na faraja. Mimi mwenyewe binafsi nafurahi kwamba ala, kana kwamba hizi hadithi sijaziona siku zote. Maneno yaliyozungumzwa yanatisha, si mchezo. Unaenda motoni hivi hivi, lakini yametukumbusha kisawasawa. Sasa na sisi wakati mwingine tusiakalie kwa kughafilika. Yani maneno ya dini hutaki kusinzia, hiyo sio sakina. Sisi wataalamu wa ruqya za sheria, miongoni mwa adilla shayatini, alama zake ni mtu kulala wakati wa mawaidha au wakati wa kusoma Qur'an. Hao masahaba wasingefahamu kama wangekuwa wanasinzia. Saina Yahya anaambiwa, ya Yahya khudhil kitaba biquwa, shika dini kwa umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo siku nyingine msiwaone wahadhiri ndo wanapita wanatutengenezea pepo. Kwanza tuaidhike na tuchukue mazingatio na tutie nia kusamehewa madhambi yetu. Kwa hiyo hapa nakwambieni msiogope kufa. Mtu akitoka nje hapo yeye peponi, semeni inshallah. Wallahi kweli nakwambieni peponi. Na Dr. Sule naye hajiapizi kweli, umri umeisha, lakini Mungu amfikishe miaka 100. Mtume asema amaru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umati wangu kati ya 60, faqalilun man tajawaza dhalika, wachache watakaotoboa mbeleni. Ni kweli yeye mwenyewe kafa na umri wa miaka 60. Saibu yake Abu Bakar ni Siddiqi kafa na umri wa miaka 63. Mke wake kipenzi Khadija umri wa miaka 65. Imamu Shafi miaka 50 na ngapi sijui na mbili. Na wengi katika ulama waliondoka hivyo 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 hivyo. Lakini atoboi ifike 100 kwa sababu tunamhitaji. Semeni amin. Hata kama hataki nyie semeni amin. Kufa si mchezo.
Mia. Baba wanakuokota.
Huokotwi.
Mia.
Mimi juzi nimeenda Kenya na mkwe wangu wa mke wangu mdogo, tumemzika juzi, ana umri wa miaka 115 na yuko fiti. Na yuko fiti. Na yuko fiti kabisa. Ana mtoto wake miaka kama 90 na kitu hivi. Ana mtoto wake huyo. Na huyu mzee karibia, yani kila siku anahitimisha Qur'an, kila siku anahitimisha Qur'an. Ni mzee, habari zake nzito, ndoto zake zinakuwa za kweli. Ndoto zake zinakuwa za kweli. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baadhi ya waja akiwaona wanafaa sana, anawachelewesha watu wapate faida. Watu wapate faida. Kwa hiyo usione hizi comment zinazoomba dua kwamba zinapita patupu, pia nazo zinabarikiwa ndani yake. Kwa hiyo mimi niseme insha Allahu khairi. Mwenyezi Mungu akijalia, Ijumaa tutasali pale msikiti wetu wa Mwananyamala ambapo tumealikwa, na timu yetu itakuwa kama kawaida. Maimamu tu misikitini safari hii nakwambieni kabisa, mkiwa na mchango wenu mtuambie mapema, kwa sababu tukija barnamaj katika msikiti watu wote hao wapate vipindi inshallah khairi. Sheikh Omar apate kusoma, naam, na mwingine apate hivyo. Lakini pia hiyo tarehe 20 Mwenyezi Mungu akijalia tamsupport Sheikh Jafari. Nimeona hapa karusha tangazo, hizi safari si za kuacha, kwa sababu za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia mimi naweka azma inshallah nitakwenda Dodoma kwa sababu nimemwona Sheikh Omar katajataja mambo ya jitimai, na kama tutafanikiwa kwenda basi siku zote tatu tukamalize hapo, tuombe dua, tusimame usiku. Unajua yadullahi ma'al jamaa, mkusanyiko wa Mungu uko pamoja na wengi. Sisi tunafanya dawa na tablighi ya Kiwalani, tunakusanyikaga, lakini hatufanyagi qiyamu laili ya pamoja pamoja, ni infradia. Kwa hiyo pia nina hamu kwenda kuona mazingira ya tablighi nyingine, kwa sababu sisi Waislamu tuko huru kweli kweli. Ninachotaka hizo dua hizo. Kuna maneno ameyaongea sana hapa Dr. Sule, yamenisisimua. Mimi mwenyewe natiania, hata kama nitakufa leo nitaandikiwa inshaenda Dodoma inshallah khair. Na hizo ndio safari zetu. Ikiwa tumepewa hela za mafuta, ikiwa tumepewa pengine vipando, sasa jihadi yenyewe iliyobakia nini eti? Mara nyingine kazi zinatubana, Lakini inahitajika jambo la dini litubane zaidi. Kwa hiyo inshallah khairi, mimi nitakwenda, na si mwaliko huo tu, ikitokea mialiko ya khairi tutakwenda inshallah khairi.
Labda niulize swali hapo Sheikh, samahani.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hiyo Ijumaa tuna swali Mwananyamala na Ijumaa tuna safari ya Dodoma. Kwa hiyo baada ya swala ndio tunaondoka. Yaani tunaswali, tunachapa pilau alafu ndio tunakwenda.
Uliniambia wewe ikiwezekana kusali hapa, mimi nafikiri tutalipanga hili.
Inshallah.
Nafikiri tutalipanga kwa sababu yote ni yetu, hakuna kitakachoshindikana.
Hata usiku tunaweza kutembea, hata asubuhi.
Inshallah. Na mara nyingi mimi huwa nasafiri usiku.
Basi limeisha.
Na mimi mniite Israel kama Nabii Yakub, napenda sana safari za usiku. La mwisho kabisa, mbele yetu ziko online nyingi sana. Kwanza kabisa online ya Dr. Sule ambao amesema Islah Islamic Online TV, lakini pia mbele yetu ipo online ya Al Khair TV, lakini Oba au Omar Bakari Online TV iko mbele yetu, lakini pia iko Adelinki na Sky Modern Online TV, zote mbili hizo, lakini na TV ya Riyadh Online TV, lakini pia na Qiblatain Online TV, na online zingine hazipo, lakini nafikiri zitawasilishiwa kama Akasha Online TV, lakini pia pamoja na Saib TV, Saimgao Online TV na Makir Online TV na Kalam TZ Online TV.
Makiri, Othman Michael.
Hii sasa ya Othman Michael anaifanya mwisho, sababu watu huwashika cha mwisho. Hii lazima ifagiliwe. Usipo subscribe na kutizama hii online TV, Othman Michael Online TV, usishangae ukapata madhambi.
Ina vitu vikubwa.
Othman Michael Online TV, hii ni TV ya nyumbani. Jitahidi sana kufuatilia.